Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ni Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo tutakwenda kushuhudia kilele cha wiki ya Mwananchi. Young Africans Sports Club leo wana jambo lao katika dimba la Benjamin Mkapa. Tutakwenda kushuhudia pale utambulisho wa wachezaji wapya kwa ajili ya msimu wa 2022 2023, lakini pia viongozi na burudani kadha kadha. Kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi ya soka kule Uganda, Vipers, ambapo wameweza kualika siku ya leo. Tutaenda kushuhudia mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa sisi Mpenja TV asubuhi mapema kabisa tunakwenda katika vijiwe vya magazeti kwenda kuangalia vichwa vya habari vya magazeti ya michezo ya leo vimeandika kitu gani katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Na hapa ukiangalia hii view inapendeza kweli kweli, usijiulize ni wapi, ni Tabata Relini. Tunakwenda kusoma vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Tabata Relini vimeandika kitu gani wiki ama kilele cha wiki ya Mwananchi. Michezo yote ya leo liko wapi la Simba la michezo ya leo? Liko wapi? Eti lipo hapa la Simba la leo? Eh?
Hilo sishiki.
Ah, kalisahau. Kwa nini ashiki jamani? Kwa nini? Ah.
Anaweweseka na kwenda.
Frank wanasema usome si la leo la michezo. Ah, we soma la leo la michezo. Mimi naliomba hilo dada la leo. La leo ile. Si ndio? Ah, wewe leta asome. Frank, wenzako pia huwa wanasoma.
Haya, okay, sawa.
Nilienda siku ya Msimbazi kule kwa washabiki wa Simba na walisoma mpaka hilo la Mwananchi hilo. Walisoma. Kwa hiyo wewe leo leo hapana Frank, leo tunasoma magazeti yote ya michezo ya leo, yani vichwa vya habari vya leo.
Ili sasa kwa sababu Simba sasa hili kwa sababu Simba ni mkia naliweka la mwisho, litakuwa la mwisho. Kulisoma litakuwa la mwisho.
Bwana, subiri, yeye mwenyewe akasema tumpe tu nini? Tumwachieni, twende. Leo tunasoma vichwa vya habari vya magazeti. Ikiwa leo ni kama tunavyofahamu kwamba kilele cha wiki ya Mwananchi tunakutana kwa Benjamin Mkapa, Yanga ni siku ya niko na shabiki lakini pia mwanachama wa African Sports Club Frank Yanga anatusomea vichwa vya habari vya magazeti. Hapa ule ubishani ulikuwa kuna gazeti la Msimbazi leo. Sasa alikuwa anagoma kwenda kulisoma. Lakini nikamwambia mbona wenzake wanasoma, hata tukienda Msimbazi kule tunawapa wananchi na wanasoma. Kwa hiyo yeye leo asome. Hapa mwamba uchague.
Ngoja niliweke la mwisho hili.
Unaona ile kama mwisho. Ana shida.
Ngoja niliweke la mwisho.
Hiyo tumpeni nafasi.
Kwa sababu Simba toleo la mwisho, ngoja na gazeti liwe la mwisho. Simba toleo la mwisho.
Toleo la mwisho Simba.
Simba toleo la mwisho na gazeti liwe la mwisho.
Kwa magazeti ya leo twende kwanza.
Bwana, na magazeti ya leo kuna Mwananchi.
Waonyeshe kwanza magazeti ya leo. Ni yapi na yapi? Moja moja lionyeshe kule.
Mwananchi ambalo limesheni picha za rangi ya upendo, rangi ya kiutamaduni kabisa na rangi ya kiuhamasishaji. Kwa sababu gani? Halina mambo mekundu mekundu, halina mambo ya uganga uganga, lina mambo ya kinchi kabisa kama unavyoliona nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani kabisa. Na leo lime kichwa cha habari kinadai kwamba Mwananchi linasema kwamba sisi tuna watu. Gazeti hili linauzwa shilingi 500. Juu kabisa limeandikwa Kia Azizi Ilomalisa wa mshtua Julio. Sababu ni nini sisi hatujui. Kwa hiyo ingia ndani ya hili gazeti utasoma utaona. Alafu bahati nyingine nzuri ya hili gazeti la Mwananchi, picha yetu ya wakali wa VIPB umeliona?
Naona bwana picha kubwa hiyo.
Nikiongoza mwenyewe Frank hapa, Daudi Yanga, Sekeli, Jimmy Kindoki, Makame na wengine wengi. Maki hapa namuona na wanangu wengi nawaona hapa. Kiukweli hili gazeti ni zuri. Gazeti ni zuri, lakini pia
Huku huku sisi tunadili nako huku huku. Sasa mimi nataka unisomee vilivyoandikwa huku.
lilivyoandikwa. Asante. Ni mtoko wa kibeauty beauty na msimame ndani ya nyumba, si ndio hivyo? Hilo la kwanza. Nabi miwili tena Yanga, yani kocha wa Yanga Afrika ameongeza miaka miwili ndani ya Yanga.
Sasa kwa huku Frank.
Kwa upande wa kimataifa, Chelsea ya sajili beki.
We hizi kwanza hizi sisi tubaki hapa hapa kwetu hapa Naona hapa picha kubwa.
Tubaki hapa hapa, tubaki hapa kwetu.
Yaani nimepicha picha tu imetawala hapa. Ushaliza kina nani hapa?
Mashine kuna mtu, ukiona ulimi umetoka kama hivi, Simba walijua kitu gani kilichowatokea kule Mwanza. Huyu ni Feitoto sana. Umeona? Ukiona ulimi umetoka hivi, Simba anajua huyu mtu kafunga hapa, kafunga na kule. Huyu Aziz Ki kafunga, kaifunga taifa hapa, kafunga na kule kwao. Maana yake kwamba huyu ni mtu wa kukufunga nje ndani. Mayele sio wa kuuliza, hata mtoto mdogo anajua. Mzee, hebu tutetema kidogo kama Mayele. Kidogo tu mzee hapo. Kidogo tu teteme hapa.
Kwa nini hutaki kutetema?
Yeah, no.
Kwani shabiki wa timu gani?
Eh? Mimi sina mimi Yanga tu.
Haya Yanga, haya.
Hata mbona Yanga, wana Yanga watu wanatetema.
Kuna staili moja.
Wewe kwa nini hutaki kutetema?
Wanatetema hapa hivi? Ah.
Haya, tuendelee. Au malize hii. Hem, tuone huku chini.
Ili nimemaliza.
Hii kamaliza jamani.
Ili nimemaliza.
Wananchi Sport kama ambavyo wameweza kulisoma hapa Frank Yanga, umeweza kushuhudia habari zote ambazo zimeandikwa leo. Ukitaka kusoma kwa kina zaidi inabidi sasa uingie ndani, na kama bei ambapo wameitaja 500 tu, unakuja kumsupport dada hapa katika kijiwe cha Tabata Relini hapa, unapata kusoma habari hizo.
500. Tabata relini.
Tunaendelea na hii ni nini?
Hii ni dimba, hii dimbani.
Heka heka.
Hii inaitwa dimbani. Dimbani leo wa Jumamosi ya Agosti 6. Daa yote itakuwa kijani na njano. Kwa bahati tena nzuri pia imesheni tena picha zetu kama unavyoziona hapa. Dadangu Asha, angalia hapa. Kuna picha ya mwanangu Daudi, mimi mwenyewe nipo hapa na wanangu wengine wote pamoja na wachezaji wa Yanga Afrika. Lakini kichwa cha habari kikubwa kinasemaje?
Atageukia kwa huku Frank, eh?
Wananchi Yanga yawasha mitambo yake. Kocha Nabi awaita mashabiki, haahidi pasi rula mabao ya video. Kwa hiyo ukitaka kuyaona haya yote, wahi uwanjani kuanzia saa 4, uwanja utakuwa umeshafunguliwa na mambo mengine.
Leo hiyo. Lakini kuna mipicha picha naona inaendelea hapa.
Picha ni Fiston Kalala Mayele akiwa na striker wa ukweli ambaye ni Manzoki, ambaye Simba aliniomba, kama nakumbuka kuna meseji moja hivi, Simba aliniomba kwamba niwaongezee hela ili huyu mchezaji wamsajili, lakini nikawapa ofa moja, niliwapa ofa moja tu, ukiweza kuivaa jezi ya Yanga tayari mtaongezewa hiyo ofa.
Bwana nani alokuambia hivyo? Nani alikutafuta wewe?
Kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Dula. Aliniomba kwamba unajua sasa hivi Simba wana uhaba wa fedha na ndio maana jezi zao zimefeli kutoka, sawa?
Baba gani bwana, mbona wana mihela mingi tu? Wao wamesafiri, wamerudi juzi.
Jezi zimebuma kwa sababu hela ilikuwa ni ndogo. Sawa, wakaongezea jezi wakaenda wakazitengeneza, lakini jezi zilizokuja zikawa zina picha yangu tumboni, kwa hiyo ikashindikana, wakashindwa kuzivaa. Kwa hiyo ina picha yangu tumboni, wakaamua kuzirudisha.
Kwa hiyo jezi ya Simba ina picha yako tumboni. Ona pia kuna hapa. Huu ni jezi Moloko huyu.
Huu jezi Morocco strike na Feston Mayele.
Jezi Moloko huyu. Sisa Manzo. Fiston Kalala Mayele huyu.
Kichwa cha habari tena kinasema kocha Nabi awasha awaita mashabiki, aahidi pasi rula mabao ya video. Haya, kwa upande wao sasa yametimia Manzoki mnyama 100%. Hii kitu naipinga. Simba hawana hela ya kumsajili Manzoki.
Kwa nini? Tunaona 100% kabisa hii.
Kocha Simba alinasa faili la Yanga, huo ni uongo mtupu.
Na hii umeiruka eh?
Ipi nimeruka?
Hii umeiruka.
Ipi?
Hii hapa. Si yametimia Manzoki mnyama 100%, alafu anasema mkataba wake hadharani.
Yametimia.
Umeona, asubiri kutambulishwa tu. Yaani kwamba Simba washamaliza kila kitu.
Sisi tunywe mtori nyama tutazikuta chini. Tule mtori nyama tutazikuta chini.
Kwa hiyo umemaliza.
Ili nimemaliza. Na lingine la champion leo ni beauty wananchi mastaa wapania kuandika rekodi ya surprise ya kutosha. Si ndio hivyo? Kama ukitaka kuyaona haya yote ingia kwenye gazeti la Champion utaliona. Kichwa kingine cha habari kinasema leo ni Jumamosi saa 11 jioni. Bahati nyingine tena sura za wanangu naziona hapa. Mosimane ndani ya nyumba awapa mbinu za kafu. Ukishajua mtu akishakupa mbinu za kafu maana yake kwamba kuna jambo linaenda kufanyika kafu. Kwa hiyo watu wajipange. Kwa upande wa chini hapa Simba nini?
Mbona unarukaruka? Ujue wengine hawajaona umpicha ujue hapa kama vipi ndugu yangu? Hebu ambie hapa hiyo mipicha kwanza watu waliokaa hapo.
Hapa
Si siku yenu leo Franki.
kiufupi leo ni siku yetu, lakini picha zilizosheni kubwa sana ni za Bernard Morrison BMW3. Bwana, niwaambie tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, Leo saa 11 mtamuona Bernard Morrison akicheketua tena kama zamani. Na kingine kwa upande wa chini hapa kuna kwa kupitia gazeti la Champion kuna Simba yafanya balaa, yashusha striker Mserbia. Huu ni uongo mtupu. Ni mashine Simba hela hawana, ni mashine ya mabao.
Kwa nini uongo? Kwani haiwezekani?
Zoran akoshwa na uwezo wake, ni mbadala wa huyu ni Mwilu, wamembadilisha jina.
Mbadala nani kwanza hapa ameandika?
Mbadala wa Mwilu, ni mbadala wa Manzoki. Maana yake kwamba gazeti hili, subiri sasa.
Sasa mbona Manzoki vipi?
Gazeti hili liliandika Simba wamalizana na Manzoki. Gazeti hili linaandika huyu ni mbadala mwingine kutoka Serbia. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi hawajapata uhakika wa kupata striker.
Yaani kwa hiyo Manzoki yani haji tena kwa maana yani kwa hao, kwa mujibu wa hili gazeti.
Sio Haji, uwezo wa kumsajili Manzoki Simba hawana, hiyo fedha yake hawana, kwa sababu Manzoki kasaini mkataba wa miaka 2 na timu yake. Kwa hiyo Simba inabidi wavunje mkataba. Kuvunja mkataba lazima uwe na kibango, Lazima uwe na hela nyingi.
Mbona inawezekana tu. Inawezekana.
Zoran ashtuka Simba ashusha kiungo wa kazi. Nabi apewa mkataba mgumu Yanga.
Mbona hapo umepapita tu kama upepo?
Nini wapi simu gani?
Hii hapa Zora, hii Zora ni ashusha Simba si ashusha kiungo wa kazi.
Mimi nishasoma hiyo. Zoran ashusha ashtuka Simba si ashusha kiungo wa kazi.
Ashtuka, yani Zora ni ashtuka Simba, ashusha kiungo wa kazi. Yaani kwamba kuna kiungo huko kazi kazi anashuka huko Msimbazi.
Sio kweli. Sio kweli.
Geuka kwa hivi Frenki. Kwa hiyo umemaliza Frank.
Ili nimemaliza.
Champion jamani, kama vile ambavyo mmeweza kushuhudia hapo Frank Yanga ametusomea. Tunakwenda kwenye gazeti lingine. Hili nini?
Ili
Mwanaspoti eh? Shika gazeti lako bwana.
Mwanaspoti lina kichwa cha habari. Wanangu wote hapa wa Tabata, wanangu wote wa Kisarawe, Mbagala, njooni. Njooni mwige. Ndio kichwa cha habari ambacho sasa hivi kina mention hapa. Kwa ukiangalia kwa mbali utaona mastriker wote ambao wamesajiliwa Yanga Afrika. Kuna Kambole, kuna Lomalisa, kuna Funguo, kuna mzee wa kutetema, kuna mchezaji kutoka Newcastle huyu hapo unayemuona. Huyu ndio homa ya jiji.
Mbona usemi katoka wapi?
Yaani katoka wapi? Ndio nishakusaidia Newcastle.
Ah, wewe tumesema alikotoka, huyu hujasema ametoka wapi.
Au hajasema jina lake?
Huyu Bernard au nani?
Ah, alikotoka.
Huyu. Huyu ananiulizia huyu. Huyu katoka Bernard Morrison.
Nakuuliza huyu.
Huyu tumemtoa Ghana.
Wewe tumetaja walikotoka.
Huyu tumemtoa Ghana.
Tumesema wa kimataifa.
Katokea Ghana. Katokea Ghana, hatujai kumsajili. Katokea Ghana huyu hapa.
Kwa hiyo wanaambiwa waje waoge. Wafanye nini? Waje waige. Njoeni muige.
Njooni muige. Aziz Ki BMW3 kutesti mitambo za kafu. Mayele Feitoto utawaka Piston akoleza mzuka. Si ndio hivyo? Tumemaliza.
Tulieni tumsikilize Frank akifanya yake.
Tulieni.
Frank ndo anasomea leo vichwa vya habari vya magazeti ya michezo. Kwa hiyo msikilizeni. Kwa nini limeisha mwenzangu?
Hili limeisha, huku kwingine ni
Hebu ngoja kwanza. Si hii hapa, hiyo hapo ya chini hiyo.
Simba na kile chuma hiki hapa ni striker Mserbia atambulishwa. Maana yake kwamba bado tunazidi kuchanganywa. Gazeti lingine limeandika hili, gazeti lingine limeandika hili. Wewe ni shahidi wa haya tunayoyaona, tutayaona. Simba kusajili mchezaji kama huyu ni ndoto sana. Ni ndoto. Ni ndoto, ni ndoto. Jamani,
Mwanaspoti imeisha hii?
Mwanaspoti limeisha.
Sawa, tunaingia.
Kichwa cha habari cha Msimbazi sasa. Kilichokwamisha jezi mpya za Simba ni kuwa na chata yangu tumboni. Kichwa cha habari kimeandikwa kilichosababisha jezi mpya Simba ni kuwa na chata yangu tumboni. Kwa hiyo, hey, soma.
Frank bwana, chata gani hapa?
Soma.
Kilichokwamisha jezi mpya Simba chatajwa. Kwa maana hiyo?
Chatajwa, yani ni kuwa na ile chata yangu tumboni, yani chata ya sura yangu tumboni. Kwa hiyo Simba ameshindwa kuzivaa. Haya.
Na uona mpicha huu. Uona? Mtu kazi kazi.
Huyu anaitwa katika wale waigizaji, kuna Ukwa na Akwa, huyu ndo mmoja wapo.
Kwa hiyo anaitwa nani?
Kati ya Ukwa na Akwa wale waigizaji wale wanani wasanii.
Wewe unazungumzia haki na ukwa.
Aki na Ukwa wale wafupi.
Kwa hiyo huyu nani?
Huyu ni ule mfupi zaidi au mwili aliyechangamka.
Bwana, eti wana Simba jamani, huyu nani?
Huyu sio
Huyu.
Okwa.
ukwa akwa ukwa.
Kuna oka hapo na okwa. Unaitwa okwa.
Wale wasanii wawili ni watu gani wale?
Msanii Simba hatuna wasanii.
Wale wasanii wawili wale
Sina wachezaji mpira, hatuna wasanii, sina wachezaji mpira.
Haya, tuendelee. Nelson Okwa. Haya, tunaendelea huko.
Anasema mtapigwa tu Simba, mziki wote umetimia, Chama kazaliwa.
Yaani watapigwa kina nani sasa? Mbona hapa una tufafanulie, yani kama ulivyokuwa unafanya kwenye magazeti mengine na hapa hivyo hivyo. Yaani hapa umeandika mtapigwa tu. Simba mziki wote umetimia.
Naona kama macho yanauma. Sielewi. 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 Rangi macho naona kama
Malizia bwana Frenki. Mambo hayo. Afu na ukuru wa mpicha huu Frenki. Yaani kwanza usianze kusema kwamba wao mimi siwajui wachezaji wao. Yaani na majina yapo kwenye jezi.
No, naomba miwani no.
Yaani wewe soma tu haya. Si unaona?
Naomba miwani, naomba miwani. Miwani naomba.
Au nikusaidie? Bana mimi namsaidia hapa. Umeona unaambiwa kwamba mtapigwa tu. Yaani hapa kwa asilimia nyingi sana ujue nyinyi hapa.
Simba hajiapiza kuifanyia Yanga.
Unaambiwa Simba mziki wote umetimia. Subiri kwanza. Unaambiwa Chama kazaliwa upya uwanjani hiyo. Yaani Chama anaenda kuwasumbueni afu msimu huu unajua Ukiangalia hapa unaiona mijitu ya kazi hapo unamuona Jonas Mkude. Umeona Augustine Okrah, unamuona Victor Apan, lakini unamuona pia Moses. Mbona sasa wananiziba Franki? Watu wanaona hapa kuna Moses Phiri. Lakini pia Clatous Chota Chama unawaona hapo, unaambiwa Simba yapata fundi mpya. Si unanielewa eh?
Ndio, ndio.
Franki vipi? Mbona kama una wasiwasi hivi? Alafu Franki, mimi naomba nisomee hapa chini hapa. Hapa chini wameandikaje?
Macho.
Hapa.
Macho. Macho.
Hapa wameandikaje hapa?
Macho, macho, macho.
Huu mstari wa mwisho kabisa.
Macho, macho, macho.
Bwana subiri kwanza. Sogea kwa hapo uje usomee hapa. Yeye mimi nimemwambia asome kwa hapa tu. Hapa. Hapa chini hapa. Hapa chini kabisa hapa.
Hapa chini kabisa hapa imeandikwa Simba yajipiza kuifanyia Yanga. Simba yajiapiza kuifanyia Yanga. Simba yajiapiza kuifanyia Yanga.
Kuifanyizia.
Ehe, yani tunamfanyia kama tulivyomfanyia Mandonga. Na hapa tunafanya hivyo kipigo kipigo kama alivyopigwa Mandonga pale. Si unajua pale Yanga. Yanga ukiangalia hapa kuna chata ya Mandonga. Mwangalie vizuri hapa. Yule pale yupo pale.
Mandonga ipo.
Alijitamba sana Mandonga, lakini mwisho wa siku akaja akakalia. Sasa na Simba na Yanga mwache ajitambe sana, lakini akija kwa hawa wanaume anakalia.
Asha.
Mapema sana anakalia. Sasa muangalie leo.
Mara mwisho wewe kuifunga Yanga mwaka gani?
Leo nacheza na nani? Leo nacheza na nani?
Mara mwisho kuifunga Yanga mwaka gani?
Nijibu swali langu. Leo nacheza na nani? Leo unacheza na nani?
Eti leo mnacheza na nani?
Mara mwisho kuifunga Yanga msimu gani?
Leo unacheza na nani? Yanga Day unacheza na nani leo?
Wanauliza leo Yanga mnacheza na nani?
Tunacheza mabingwa wa Uganda.
Simu iliyopita.
Msimu uliopita mara mwisho.
Tunacheza na mabingwa wa Uganda.
Leo unacheza na mabingwa wa Uganda.
Wa Uganda.
Sasa ulivyojitamba wewe na Mandonga alivyojitamba hivyo hivyo. Alafu akakalia KO, jiangalie usikalie mapema. Huyo Uganda sio mtu mzuri. Kamkaribisha bwana, usije ukatudhalilisha hapa nyumbani kwetu bwana. Fanya kama tunavyofanya Simba. Nyumbani kwetu atoki mtu na wewe usitoki bwana. Angalia usikalie mapema ukatutia aibu. Tumekuja mwaka huu tumefurahi, twende wote mbele tukapambane huko. Sasa na wewe unatakiwa ufanye vizuri hapa kuanzia leo. Leo ndo Yanga Day. Jioneshe kama wewe kweli mwanaume. Sawa? Sio mwanaume unatamba tamba tu hapa ndani ya Tanzania. Twende nje na anzia hapa leo. Sio unakaribisha mgeni alafu mgeni anakukalisha kama alivyomkalisha Mandonga. Umeona wanaume hao? Jipange. Jipange mapema tu.
Frank umemsikia?
Mimi nimemsikia na hoja yake ni nzuri. Mimi nimwambie tu kwamba klabu ya Yanga Afrika tumejipanga kwa njia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Sababu gani? Sababu gani? Sababu ya kwanza, hii mechi ni mechi ya kirafiki, si ndio hivyo? Ni mechi ya kutest mitambo kwamba sehemu gani nililega na sehemu gani ambayo nimerecover.
Kwa hivi.
Mi niwaambie tu Simba wamejisahaulisha jambo moja.
Frank geukea kwa hivi.
Simba wamejisahaulisha sehemu moja kwa kupitia hii Simba yao, Simba Day. Walishia kumfukuza kocha. Walishia kumfukuza kocha. Waliita timu fulani hivi wakapiga goli 3, kesho yake kocha akawa hana kibarua. Sisi hatuko hivyo. Hii ni mechi ya kirafiki. Maana yake kwamba mimi nikifungwa.
Kwa hata mkifungwa hamna lolote yani.
Hii ni mechi ya kirafiki. Haina sijui kusema kwamba tuwashe moto kama wenzetu wanavyofanya. Sisi tunaenda kutest mitambo. Maana yake kwamba wachezaji wote lazima watacheza kwa sababu ni Wanataka waonyeshe mashabiki wao wachezaji fulani. Leo kifupi, leo ni kwa ajili ya kwenda kutambulisha wachezaji tu. Sawa, tunatambulisha uongozi kwa sababu Yanga ndio klabu ya kwanza kwa Tanzania kuwa na uongozi ambao ni uko kisheria, rais na makamu na wajumbe. Umeelewa? Simba kufika huko mpaka wewe utakuwa na mvi kufikia hatua hiyo, lazima utakuwa na mvi kwa kipindi hicho. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kesho leo saa 11, saa 11 waje waione. Wale ambao labda wana kuweweseka, labda wataona labda uwanja umejaa, wakiangalia kwenye TV, waangalie klabu. Waangalie klabu ya Yanga ilivyokuwa imesheheni vitu vya kutosha.
Haya bwana, mimi Frank nikushukuru, umesoma vizuri sana magazeti. Tulikuwa leo katika kijiwe cha magazeti Tabata Reli na tumeweza kusoma magazeti hapa na Frank Yanga ni shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans Sports Club. Ehe, una lingine?
Natoa tangazo kwa wale ambao mashabiki wa Simba wanataka kwenda kuiangalia Yanga, kama wamepungukiwa 200 300 wanione jamani, au niwatajie namba yangu ya simu.
Kuna aliyepungukiwa jamani hapa?
Kuna mtu aliyepungukiwa kwenda kuiangalia Yanga uwanja wa Taifa?
Sisi nauli tunayo hapa wenyewe, tunaenda tunajitayarisha kwenda kuangalia wapinzani wetu.
Hizo sio nauli.
Ah, wewe unaenda kuangalia eh? Sababu tuliongea tu lakini kuniambia jina lako nani?
Naenda kuangalia. Jina langu naitwa Kasimu Msanga. Najitayarisha naenda kuangalia wapinzani wangu, ila nawashauri wafanye vizuri kwa sababu sasa hivi tumeungana, tumeshika mkono, twende tukapambane wote. Siku zote mwanaume anajitamba nje ya 18, sio ndani ya 18. Hata unavyomwona Mwakinyo anapambana nje, anakuja kuleta vitu vitamu humu ndani na sisi tunamfurahia. Sio akina Kiduku anapiga pia makelele ndani ya Tanzania tu. Kwa hiyo hata yeye naye asipige kelele humu. Tunashukuru kafanya vizuri mwaka huu, msimu huu, tufanye kazi, twende mbele tukapambane, na atakiwa aanzie hapa. Sio unamkaribisha mgeni hapo anakufunga, hiyo inakuwa dharau.
Mimi nataka nikuulize swali moja tu.
Subiri, Frank anasema anakuuliza swali.
Yanga msimu huu imechukua ubingwa bila kufungwa.
Sahi.
Unavyohisi katika wale wachezaji walioshiriki hiyo huo ushindi, kuna nani ambaye ametoka pale?
Pale kwa sasa hivi Yanga mimi siwezi, mimi ni Msimbazi, lakini kwa upande wa Yanga kwa mwaka huu mmejisajili vizuri, kwa sababu hata sisi tulivyojisajili vizuri mwa kina Miquissone nadhani mlitusifia. Kwa hiyo na sisi tunawafanyia vizuri. Yaani tumeshukuru sana kwa upande huu hapo. Ila tunachosema kwamba jitahidini tusije tukadhalilishana, twende tukapambane mbele.
Hujanijibu swali langu.
Huu msimu wako mmoja, jiangalie, msimu mmoja tu wa kukuachia wewe ni huu unaofuata ni hatari hatari hatari.
Kwa maana yani mmemwachia.
Hujanijibu swali langu. Nimekuuliza hivi, kati ya wachezaji ambao wameifanyia Yanga mema msimu huu na kuchukua ubingwa bila kufungwa, ni mchezaji gani ambaye ameondoka pale?
Mchezaji mnamtegemea sana ni Mayele, sababu bila Mayele nyinyi msingefika hapa. Bila Mayele usingefika hapa. Hapa Mayele ndio hii ni Yanga ya Mayele.
Kwa bila mahela usingefika hapa.
Kila mtu anafahamu, mpaka watoto wadogo wanakwambia Mayele. Yaani hii ni Yanga ya Mayele.
Kumbe na kutetema unaweza. Wanafanyaje watoto wadogo? Haya bana, kama ambavyo umeweza kushuhudia washabiki wa timu tofauti tofauti wakiwa leo walikuwa wanasoma magazeti hapa katika kijiwe cha magazeti Tabata Reli, na leo ni kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tutakwenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya lakini pia viongozi kama ambavyo umeweza kushuhudia jezi mpya tayari. Namuona Frank ana uzi wake. Watu wameongea vitu vingi sana lakini mimi nikiuangalia naona uzi mkali tu. Hauna shida yoyote wala nini. Lakini kutakuwa kuna burudani kadha kadha ambazo zitaendelea pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Yuko Mario, yuko Mimi Mars na wengine wengi, mzee wa Bwaxi, Msaga Sumu, Madi. Kwa hiyo kama unataka burudani jitokeze Benjamin Mkapa siku ya leo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Ndambo UPVC and Aluminium, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa milango na madirisha ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.